Mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ya kutoa taswira ya mechi zilizobaki mpaka tarehe 18. Ni mechi ya kutoa miundombinu ya kuchukua ubingwa. Umenielewa? Kwa maana hiyo sasa, hii mechi ya leo ni mechi ya kutuma salamu upande wa pili. Umenielewa? Sisi kama mashabiki wa Yanga tunapokuwa na jambo letu huwa hatufeli, na tutahakikisha kumdhibiti mtu yeyote ambaye atajitokeza kinyume na sisi, na hatutamvumilia mtu yeyote atakayejitokeza. Nia yetu ni kuchukua ubingwa. Hivyo kwa maana hiyo ni lazima tuilinde klabu yetu kwa namna yoyote ile, ili kila mechi inayokuja tuweze kuchukua ushindi na kuweza kuchukua ubingwa. Labda tu niseme tarehe 18 tunakutana na maadui zetu ambao sio maadui labda kimaisha, hapana, ni maadui kimchezo, ni maadui zetu, umeelewa? Kwa maana hiyo sisi niwaambie tu tuna allergy na kila rangi nyekundu, na ndio maana tumewatafuna hao watoto kwa sababu wana rangi nyekundu, umenielewa? Hivyo basi ni salamu, na yeyote anayekuja mbele yetu sisi tunampiga vizuri. Mimi binafsi nasema kuanzia sasa hakuna mechi ambayo itanisumbua mimi kuanzia mechi ya leo mpaka tarehe 18. Mechi yoyote nitakayokutana nayo nakula tu baba, kama biriani tu. Wao si wanatupikia mara sijui sambusa, mara kababu, mara sijui nyama, minyama nyama. Sisi ndo tunakula, wao ni wahudumu wetu, watupikie pikie freshi, tunakula. Na leo nimewashona mdomo wale wenye kurendenda. Unajua mwanamke akisha kuwa mjamzito anaongea sana, wanaongea sana wajawazito, wanawake wajawazito wanaongea sana. Kwa hiyo tuwavumilie tu, ni wajawazito, tuwavumilie tu. Tumeshawatia mimba kwanza tulipowaleta kina Tonombe, kina Kalinyo, tulitikisa nchi, ndio maana wanaumia hivyo, ndio maana waongeongee sana. Na wanayanga tuwavumilie hawa watoto wetu hawa. Lakini kuna mambo ambayo sometimes hayatufurahishi, tunapowadonyewa kidogo wanakimbilia kwa mama kuongea, mama nimepigwa, wanarendenda sana, mama, nimepigwa, nimepigwa. Ni sawa, sisi ni wakubwa zao of course, unaelewa sijui. Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo inatakiwa kupewa heshima duniani. Kama Barcelona wanatuheshimu, itakuwaje hao wapumbavu hawa wakizingua? Ndio maana tunawadonyoa kidogo, umenielewa? Barcelona wenyewe, La Liga wenyewe wanatuheshimu sisi. Na sisi kwenye historia ya nchi, wakati tunapambana kuchukua uhuru, Yanga litia mkono wake pale. Hakuna timu yoyote iliwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi wana Yanga ndo timu kubwa hapa nchini na duniani kote. Kama unabisha, kamuulize Messi anaifahamu klabu ya Yanga, kamuulize Ronaldinho wa enzi hizo anaifahamu Yanga, kamuulize Ronaldo anafahamu, kamuulize Mane anaifahamu klabu yetu, umenielewa? Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wetu, niwapongeze sana wana Yanga wanaojitokeza. Sisi kwa mechi ya kamoja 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 tunazalisha vitoto vingi. Kimoja tu kinazalisha vitoto vingi, na ndio maana unaona wanayanga kwenye mechi za moja moja wanamiminika sana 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 sana, lakini wao buku tatu tatu, buku tatu tatu haujai, yani hawafiki hata 300. Buku tatu tatu hawafiki hata 300. Sisi 10,000 10,000, 5,000 5,000, umeona balaa lake, tunajaa. Kwa hiyo sisi wanayanga ndo tuna mioyo ya kupenda klabu yetu. Wao waombe Mungu, ni washauri viongozi wao wajitahidi sana, watumie sana pesa wawezavyo, wasije wakafungwa au kudraw mechi nyingine. Watapigana pale ngumi kabisa brother, watapigana pale. Kuna huyu Mwarabu fulani huyu anayewaaminisha upumbavu upumbavu, watampiga yule, watampiga yule. Nakwambia bro, watampiga. Na nyinyi waandishi wa habari mfikishieni ushauri wangu kwamba nimewashauri ikiwezekana watumie wawezavyo, watumie pesa iwezekanavyo, ili wasije wakafungwa. Lile jengo lile watalichoma moto, watakimbiana pale, watakimbiana wale. Hawana uvumilivu, hawana uvumilivu, litawatoka jambo pale. Na kitu kingine niseme kwamba tarehe 18 wale wazee, naomba serikali iwaandikie barua TFF, TFF itume barua klabu ya Simba kwamba kila mchezaji wao wamvishe Pampers tarehe 18. Watajinyea pale uwanjani, watajinyea pale brother. Na kuepuka aibu ni lazima wavishwe Pampers. Wakivishwa Pampers ndo waje uwanjani, na kweli watafanya hivyo. Ndo maana hatutaona kinyesi cha mtu mzima pale, na wasipofanya hivyo basi wataaibika, wataaibika. Na mimi leo nina operation, kesho nasafiri kwenda nyumbani kwetu.
Na kwenda kuchukua ushindi wangu wa tarehe 18 na wapiga. Bro, nakuahidi mimi mwenyewe binafsi naingia front. Sijawahi kuingia front nikafeli. Nawapiga. Nawapiga afu watakimbiana. Kwanza ningeomba kwa upumbavu wa hawa TFF iwafute. Hawa sio timu. Umenielewa bro? Hawa sio timu. Ni vipumbavu tu vimejikusanya eti navyo vinaitwa Simba. Samahani. Umenielewa bwana? Kwa hiyo wajitahidi sana kuwa watu wenye fair. Kwanza hawajui.
Mtani wako huyo hapo.
Umeona alivyo mwembamba mwembamba. Amelegea legea. Kwanza bwana chukueni kamera na kila kitu, asije akasema nimempiga. Maana hawachelewi kulialia hawa. Hajachaniwa shati, iko nzuri kabisa. Umeona?
Umesema iko? Rudia iko nini?
Kwanza Cheki Utazani nyanya bwana.
Iko nini? Rudia kwanza iko nini? Sema iko mzuri, umesema iko mzuri. Rudia tena iko nini?
Uko wewe mzuri. Of course wewe mzuri, of course.
Haina shida.
Wewe mrembo, umeona? Ili gauni hili.
Haina shida.
Unajua, ngoja bro nikwambie, jezi yetu sisi inauzwa hadi milioni 1. Moja tu, lakini hawa wanauza kwa kilo. Kilo moja zinakaa 12 zinauzwa 8,000. Kwa hiyo ukienda na 10,000 unarudishiwa 2,000. Umenielewa?
Bwana, shabiki wa Simba, bwana vipi?
Bwana fresh kabisa.
Bwana, mtani wako umemuonaje leo ameweza kuibuka na ushindi wa mabao matatu? Mtani wako, kiwango cha mtani wako.
Kwanza mimi mtu wa mpira nampongeza kwa ushindi aliopata. Mimi mtu wa mpira nampongeza kwa ushindi aliopata. Kaonyesha ukubwa, niko ninachosema.
Nashukuru.
Kuelekea mechi ya tarehe 18 na ushindi ambao umeupata mtani leo. Kama shabiki wa Simba, unajiangaliaje nyinyi na uwezo ambao Simba ameonyesha leo?
Kwa pincha uwanjani kila mtu anaona Simba yuko vipi. Hiyo ina ubishi. Kwa mchezaji mmoja mmoja unajua Simba yuko vipi. Hiyo haina ubishi. Kwa cha msingi tusubiri tarehe 18 na atabikwa bingwa. Na sio tarehe 18 tu, tuseme tarehe 18 mechi ziko nyingi. Tarehe 18 tunapiga na zingine tunapiga vile vile.
Kwa mnawaambiaje sasa Yanga na mashabiki zake?
Utulivu tu, hiyo ina amani ikisha kazi. Kitu utulivu na amani. Haina kupigana, na kwa sababu tuna Tanzania na wale ni ishara moja tunapenda michezo, basi kwa amani tu nchi yetu basi. Na swala mpira.
Asante.
Poa.
Kazi. Bwana, mashabiki wa Yanga kindaki ndaki, lia lia. Tunao mzee.
Yeah.
Ushindi bwana unaozungumziaje?
Bwana, ushindi una raha yake ndugu yangu. Kama hivi tunasaulaka kwa raha zetu. Hatuna pressure mwanangu.
Hatari. Hatari. Hatari.
Una pressure gani hapo? Ushindi una raha yake ndugu yangu. Migoli mitatu mwanangu si mchezo. Hana hana. Kujisina kingwendo.
Nilikuwa nikukuona pale uwanjani pale kwenye vyuma ukaonekana una furaha moja kubwa sana. Ushindi wa mabao matatu labda unaweza ukauzungumziaje kama shabiki?
Ushindi bwana, nashukuru ushindi mzuri sana. Tumesafa sana ushindi wa goli tatu hizi kwenye ligi si haba. Nashukuru Mungu. Goli tatu. Tunajipanga mchezo mwingine.
Hii labda ndo salamu nampa mtani wenu, salamu tarehe 18.
Soma. Sasa wewe unasemaje ndugu yangu? Sisi tunalemba. Si atulembe mwanangu. Kujisema kiwenu. Sisi tunaua, hakuna mtani wala nini. Sisi tunachinja. Kujisema kingweno.
Tuna mabao 3-0. Kama shabiki kindaki ndaki wa Yanga, kwanza unaweza ukaongeleaje hii mechi vile ambavyo imekuwa?
Ni mechi nzuri, mechi tamu, mechi miogo, mechi magimbi. Sisi kwetu mechi imetuvutia zaidi. Ila tunachukizwa na serikali. Walitakiwa watuongezee muda wa kucheza tupate dakika japo hata 150, 160 hivi, hii dakika 90 kidogo sisi. Kwa hiyo sasa hizi tunaenda kukaa baa kweli, tulewe baa jamani. Wakati kuna timu hapa mechi ilikuwa inachezwa vizuri kwa raha zetu jamani.
Uwezo ambao ameonyesha Carlinhos katika mechi hii ya leo, tumeona ameweza kuipata bao lake la kwanza kabisa toka aanze kujiunga na klabu ya Yanga katika ligi kuu. Unaweza ukazungumzaje pia hapa?
Goli alilolifunga Carlinhos ni makosa kisheria kwa sababu hajasajiliwa kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo nafikiri uongozi unaweza ukakaa ukajadili hili na ukatafakari kwa kina. Nafikiri mzee Msola, ila tutamuombea ombea kwa sababu wanaweza wakampa adhabu, kwa sababu Yanga sisi utaratibu wetu ukifanya kosa unaweza ukakatwa milioni 5, milioni 2 au 500,000. Yani inategemea. Kwa hiyo tunataka tufanye huo mpango kwamba wasimkate, tunajua ni kosa kisheria. Amefunga goli kimakosa. Sheria haimruhusu, mkataba wake hajaandikiwa ashinde, yeye kashinda, ni makosa. Kwa hiyo hili jambo tutataka kukaa na wenyekiti pamoja na makatibu wao na nini ili tuone tuna solve vipi.
Mnaelekea tarehe 18 sasa kutana na mtani wenu.
Kuelekea mechi hiyo na ushindi ambao umeupata hapa leo na ule ambao umeupata Morogoro, labda kuna mazuri zaidi ambayo mnategemea kwa upande wenu?
Sisi tunategemea mazuri na si unaona leo tumeshinda hivi. Sisemi mengi, sisemi vibaya, lakini unajua tulikuwa tunashinda goli moja, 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 lakini kuna bwana mmoja alipigwa kidogo Morogoro. Hajatokea leo, tumeshinda goli nyingi. Kwa hiyo inawezekana kwamba asipotokea kumbe tunaweza tukashinda magoli mengi. Kwa hiyo huyu bwana asiwe anakuja kuja, basi tunaomba ombi. Kama atabisha sawa aendelee kuja ili tuwe tunapata goli moja hilo hilo, lakini kama ataona inapendeza abaki huko tupate japo hata goli 4 5, ikimpendeza hata 7.
Kumekuwa na hili maneno ambayo yanasemekana kuhusu Carlinhos, kuhusu Morrison. Kumekuwa kama na maneno ambayo yamesemekana kule yamepelekwa, ama taarifa zimetoka tayari TFF kwamba Morrison sasa hivi kuna taarifa ambazo zimepelekwa kwamba Yanga wamepeleka tena malalamiko kule. Hiyo nao unaweza ukaizungumziaje?
Kama hilo sitaki kufuatilia kwa sababu viongozi ndio wanafuatilia.
Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friendos.